Karibuni na ujambo ndugu watazamaji pia wasikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Nini tumekuandalia leo siku ya Jumapili ya tarehe Oktoba 6 mwaka 2024? Yale ambayo tunaendelea kuongelea ni kuhusu ajali iliyotokea kwenye Ziwa Kivu siku ya tarehe Oktoba 3, ilikuwa ni siku ya Alhamisi iliyopita. Na hivi sasa kuna ujumbe kubwa ambao ulitokea mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na umekuja kuhusu masuala mawili ambayo ndiyo muhimu zaidi. Kwanza, yule ni waziri ahusikaye na masuala ya jamii pia kiutu, Bibi Aziza Munana. Akiwa katika mji wa Goma aliweza kukutana na wakaaji kwenye bandari ndogo ya Kituku na kuweza kuzungumza na wakaaji kuhusu nini kilichomleta na nini wanachokitaka kufanya wao kama vile serikali. Bila shaka wakaaji wakiwa wenye kusikiliza kwa makini ujumbe wa waziri ahusikaye na masuala ya kiutu kama vile jamii, wakizungumzia kwamba hawana haja ya ahadi ambayo kila mara serikali hutoa ahadi bila kutekeleza. Waliweza kuonyesha hasira, wakaweza kutoa maombi, lakini wakisema hawataondoka, hawatatoka mahali walipo, wakitaka kuona serikali inajibu kwa maombi yao, wakiwa wangali bado pale pale mahali ambao ulala, mahali ambapo kutwa mzima wakuta pale hadi suluhisho ipatikane kuhusu watu waliopoteza maisha na ambao familia zao, ndugu, jamaa na marafiki wamo kwenye majonzi. Hebu bila ya kwenda mbali, sikiliza wenyewe, fuata mwenyewe yale ambayo yanaendelea ndani ya channel yako hii kuhusu hotuba aliyokuwa akitoa yule bibi ambaye ni waziri wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ahusikaye na masuala ya kiutu pia kijamii.
Tubakie kwa discipline parce que hapa tuko mukilio. Kilio na kio kinalomba ordre. Mungu ambariki sana. Papa, vous avez la parole.
Excellence.
Un moment. Kama mnafanya makelele, amutashikia bila anasema. Kuku minye unawezi kuongeza. Mais kama uko makelele utaongeza namna gani? Vous avez la parole.
Merci Excellence. Tunashukuru sana kusikia Swahili yako inaambatana na yetu kwanza. Kuangalia miaka yako na umama wako na tutia matumaini tena. Umesema bien kusema kama mama ndio anajuaka uchungu ya kuzala.
Merci beaucoup.
Mama, tuko na machozi. Gisi hawezi kuizania hata. Ni juu tuko ba mingi hapa, unatuona sura, tunaonana ko tunafarijana kidogo. Lakini ukijimagine kuko watu tuko na ma 30 personnes mumai hapa saa hii tuko tunasema. Mimi niko mbele zako, jinangu Nehemi habajue bahati. Niko défenseur des droits humains. Niko na 27 corps ziko mbato pale chini. Benzetu wametupatia mandat ya kukuwa porte parole ya ba sinistrés, ya ba victime. Mama, tunafurahi ujio yako. Tulishukuru sana gouverneur wa Sud Kivu mwenye ametufariji ya zaidi. Yule ya faraja yake umeongeza tena ingine. Tunabapigia mikono kwanza sana. Mama, unatutia matumaini, lakini tusikilize tafadhali. Umesema bien, priorité yako ni kusema mili itoke mumaji na njoo machozi yetu. Mais wakati tunachunga mili itoke mumaji, tuko tunashiona hii population iko na bakia hapa na wenjo humanitaire, wenjo social. Tulifika hapa mama, tuko mu republique yetu na tuko bakongomani, lakini hata maji ya kunywa tukose kwetu, acha kutujali hakuna hata.
Mbona utaipata?
Aksanti. Vaut mieux tard que jamais. Na wakati tunasubiri mili toke, umeévoquer neno ya kusema juu ya makao, na tunakutana kama mu mafikiri yako mama, uko na impression que aba bote ni batu ya Goma. Tunataka kuinformer hivi.
C'est le Grand Kivu, je parle. Je m'adresse au Grand Kivu.
Merci beaucoup.
Là, c'est les détails que j'ai parlé. Je me suis adressé au Grand Kivu.
Merci.
C'est le Grand Kivu qui est touché.
D'accord. Merci Excellence. Benye unaona hapa majorité ni batu ya Sud Kivu. Buzi, Bweremana, Ijwi njo benye biko hapa. Tumesikia unatuambia neno kuhusu makao. Excellence, sie ukutime yetu, sie kuhali yetu na machozi yetu na ahadi yetu tumepokea, Tunataka tukuambie kama hatutenda kumakao, Excellence. Sisi utatusaidia mili yetu itenda zikiwa kwetu.
Je te prends pas, je te coupe pas la parole.
Nataendelea, ndio.
Non, non, parce que je vais réagir tout de suite. Ça, peut-être ni sabu kiloko. Benye balitoka Sud Kivu. Je ferai de tout ce qui est à mon pouvoir, maiti irudia ni sili ya kwenu. Tutakombanisha itarudia. Parce que tuko binadamu, kila territoire, kila province iko na sili yake. Ile nilisabu kusema. Mais haitakuwa leo, munyache mashiku kiloko. Mimi na wewe tutumike pamoja, tuorganize namna kani maiti tarudia nyumbani. Hakuna shida baba.
Asante sana. Naendelea kusema hivi mama, tunashukuru na unasikia mashukrani za ngambo na ngambo na ngambo. Wakati yenyewe tuko tunachunga ile mili kutoka ndani ya maji, tulitaka tukuambie kama umesema kama maji itapatikana. Metuo tunabakia hapa hapa tu. Ibakie mkichwa kwa vile tu tunasema. Ya kuongeza kidogo, tulikuwa mafikiri yetu sisi kama vile raia. Tuko tunaomba jeshi letu, tunaomba gouvernement, sababu tulievoke maneno kusema kama njia ya kutoka hapa kwenda nani Kiwanja iko inafanyikiwa. M23 iko kule na gouvernement iko huku. Njia kutoka hapa kwenda Masisi iko wazi. Mais mheshimiwa, njia kutoka hapa kama combien de kilomètres njo yenye inafungana, na hii ni moja ya sababu ya watu wetu kuzama ndani ya maji. Tumeomba jeshi hivi, na tunakuomba wewe kama vile gouvernement yetu, tunakuomba utusaidie njia ifungulikane.
Merci beaucoup.
Na namalizia.
Je préfère répondre directement pour ne pas oublier. Nilipata habari à partir ya Kinshasa. Niko na rapport yote. Ndio mimi nasema tuko mu évaluation. Tuyue namna gani tupunguze mateso. Il y a des solutions A, B, C. Mwa hii muda kiloko. Sina na kile nitajibu, mimi nasikia na mimi tafanya rapport à qui de droit, ta répéter paka vile pale beko na kufilmer. Nitapeleka habari paka vile je vais répéter ça religieusement vile unasema, tuangalie namna gani tutoke mwa ile magumu. Mais kile kilileta kia kwanza ni social na humanitaire, mais ça n'empêche pas dans mes attributions nishikie ya le ministre approprié juu ya mambo ya mabalabala, tamufikishia habari na réalité yenyewe mimi nakutanisha juu tupate solution. Mitaluriaka tena masiku kiloko juu ya kuangalia le faisabilité mumuda kiloko to résoudre problème selon l'information que unanipatia. Merci beaucoup.
Asante sana mama. Ndio maana nilikuwa nasema na ndio maana nilikuwa mimi nasema hivi, uniruhusu nimalize kusema hivi. Mkusema mheshimiwa, mkusema nasema hivi. Sisi tumesikia mapromesses za mingi sana. Ziko mingi sana. Mama, uniruhusu niseme hivi kama mu 2018 19 mheshimiwa rais wa nchi tulipoteza watu 149 tena mkalee kumaji tu hii maji tu hii. Mheshimiwa ye peke peke akafika Mukwija, rais Son Excellence Antoine Felix Tshisekedi akafika ye peke Mukwija na akatuonesha kama anajiunga pamoja na sisi na akapromettre, zimwa zikafanyika, zingine zilikuwa détournées. Tungali tunalalamika. Mimi nilimwandikia barua, nilimwachia mshuye Kinshasa, ikaingia mcabinet yake. Tunarudia kusema hivi, mheshimiwa, tumechoka. Tunasema kama mtaendelea kwa promesse, sisi population kuna kwa phrase nasema kama le peuple c'est leader. Tutasema hivi mheshimiwa, en tout cas mimi kama vile mkongomani, mimi na assume parole, mimi nasema kama mtatuambia que tunabaachilia mko bayatima, juu tunatia confiance mu armée yetu. Armée yetu iko forte sana kabisa, iko forte sana. Hatujue ni vitu gani vyenye vitembee tu juu siko tu vile. Tunasema hivi, sisi population heureusement uko pale, tuliambia excellence tena, tunaikuambia tena na monde tusikie, tutatembea mwele barabara na miguu yetu, tutafungula ile barabara sie peke, sababu tutakuwa bayatima ile wakati. Mais heureusement uko mama, tunakuomba hii sauti ifike gisi tunasema, na tunamalizia kusema hivi, umetuambia kama inakuwa zaidi ya tour ine unafika hapa Goma kugérer ma conséquences, mais kuko macauses, tunataka tujue zile macauses unaziwazia nini, sababu macauses kama zinatunziwa Ile maconséquences zitakwisha. Tunakuomba uréfléchir. Tuko nje hapa sai na umechoka, umetuambia vitu mingi, hata kamata muda mrefu zaidi na zaidi. Tunaitaka kwamba ile macauses zipate dawa na problèmes ziishe. Kwa hiyo nataka nimalizie mkusema hivi, mheshimiwa, tuko na vitu mingi ya kusema na tuko na memorandum hapa tutaikuremettre, inabalayer vitu mingi mingi sana yenye ko pale. Sasa tuko na machungu sana, zaidi ya watu 400, 500 iko maji hapa pembeni. Alafu tunakuomba mheshimiwa, usitupatie promesse juko mama yetu tunakuheshimia sana, tupase kwa action hata kidogo, mais ionekane que pale tuaidia ulimwengu yote yenye haitaonekana, itakuwa vizuri zaidi na utafurahi tena zaidi. Vraiment, asante sana.
Kama mnavyotoka kusikiliza na kufuata wenyewe, kufikia hapo sina cha ziada, nimekamilisha yale ambayo nimewaandalia leo. Hii ni Kuna Nini News. Mimi ni Msekedide ambaye nimekuomba usibanduke. Endelea kuipenda channel yako hii pendelevu Kuna Nini News kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali. Hadi pale tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri, lakini usisahau kauli mbiu, usiondoke kabla huja subscribe, kulike, kushare kwa wengine. Usisahau vile vile comment yako ndogo. Hadi pale tutakapokutana tena kwenye ukurasa mpya, nasema kwaherini.